Mwali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, ni kwamba Harmonize bwana hapoi. Ehe, ni kwamba ameweza kuonyesha interest kufanya kazi na msanii kutoka kule nchini Marekani. Ehe, haya sio maneno yangu, ni maneno ya Harmonize mwenyewe ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story aliweza kushare chatting akiwa pamoja na Bia. Bia bwana ni kwamba ni msanii kutoka pale United States, na pia ni msanii ambaye ni mkubwa sana na ni msanii mwenye vibao vikali. Sasa bwana Harmonize bwana ameonekana kushare conversation na Bia. Bia bwana ni msanii mkubwa pale nchini Marekani na inaonekana kabisa kwamba wamezungumza vitu vingi sana na bado haijajulikana kwamba je, Harmonize ni kweli anachokizungumza? Je, ni kweli anaweza kufanya kazi na Bia? Sasa Bia bwana, ukiingia katika upande wa Instagram bwana, unaona kabisa kwamba ni msanii mkubwa na pia tunaona ameweza kufanya kazi na Busta Rhymes. Ehe, lakini pia ngoma imeweza kutoka. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana na pia ameweza kuenjoy single again ya Harmonize, au sio bwana? Sasa kutokana na jambo hilo bwana kuweza kutokea bwana, watu wengi wameonekana kushangazwa na jambo hili na wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje tena Harmonize kwamba anataka kuja kufanya kazi na msanii huyu ambaye kiufupi ni kwamba ameweza kufanya kazi na Busta Rhymes, au sio bwana? Busta Rhymes tunaona kabisa kwamba ni mmoja wa wasanii ambaye anafanya vizuri sana na pia aliweza kupewa heshima kubwa sana, aha, kwamba yeye ndo lifetime achievement katika tuzo fulani hivi kule nchini Marekani. Sasa bila kupoteza wakati na kusomea maoni ya wadau mbalimbali kwamba yeye tayari ameshaonyesha interest kufanya kazi na msanii huyu kutoka pale nchini Marekani, anaenda kwa jina la Bia, na wengi walikuwa hawaelewi. Sasa conversation ilikuwa kama hivi, yani mazungumzo ilikuwa kama hivi. Aliweza kumtumia kipande hivi cha video, nadhani ulikuwa sehemu somewhere hivi, nadhani ilikuwa ni studio, ambapo akaandika Queen, yani kama kwamba blow this is your vibe, let's connect, kwamba kama hii ni vibe, hii ni vibe yako, basi tuweze kuconnect, tuweze kuunganisha kitu fulani, manake kama anaomba collab. Akasema oh my god it's beautiful, akaweka pale kichwa kama blow, ame blow, lakini pia na fire, manake ni bonge moja la kazi. Akasema I love it, send it over, send it over, kwamba nitumie hii namba na nitumie hiki. Akamtumia namba pia ya WhatsApp, manake ni kwamba hiyo namba ndio ya WhatsApp anayoitumia Bia. Manake ni kwamba Bia ameonekana kuikubali sana, na pia ilikuwa ni Julai 1 ndugu yangu, ilikuwa ni Julai 1 majira ya saa 1 hivi. Sasa kama unavyojua Harmonize ameweza ku screenshot na kuweza kuwapa taarifa mashabiki zake kwamba bwana ameweza kuongea na Bia, na Bia kama unavyojua, unajua wazungu siku zote waga hawana noma, hawana mbambamba, na akaweza kuambia bwana basi amtumie WhatsApp aweze kuisikiliza kionjo hicho. Sasa baada ya kuandika hivyo, mmoja sema baada ya kusikia Diamond anachia ngoma zake na wasanii wa Marekani, yeye akaja na Bia, sijui kaimba wimbo gani, au sio bwana? Mbona kitambo sana Konde. Kwa hiyo ulitaka ukisikia aache kufanya kazi kisa kuogope wewe ili iweje? Kwamba huyo Mondi ndio msanii wa kwanza duniani kufanya kolabo na Wamarekani. Vipi kama tukisema Mondi naye kaiga wa Nigeria, imekaaje hiyo? Akamtukana. Mmoja akasema asubiri huu upepo wa kisulisuli upite, atachezea za kichwa mwambie. Amesema Bia ni Gigy Money wa Bongo. Sema tofauti, Gigi hafanyi hip hop. Tena Gigi anaweza kuwa amemzidi Bia kwa mashabiki. Ah bwana. Mmoja akasema you can't be serious. Na akasema you can't be serious Bia sawa sawa na Gigi aisee. Unajua muziki wa Marekani wewe? Haya, wewe mshamba. Haya, tuachane na maneno yao. Mwingine akasema ni heri kolabo na Bia kuliko kolabo na Chike ama Spyro. Big up jeshi. Yaani manake ni bora kufanya kazi na Bia kuliko kufanya kazi na Spyro. Unajua bwana Diamond anaweza kufanya kazi na washikaji, au sio? Unasema Bia ana followers milioni 2 kwenye nchi yenye zaidi ya watu milioni 3. Huyo ni Angela aliyechangamka. Akisema kwamba haitakii hivyo. So hivi Libianca ako na followers wangapi? Haya, mmoja anasema kwamba Bia ana utofauti gani na Rosa Ree? Yaani ana utofauti gani na Rosa Ree? Sasa Rosa Ree mkubwa au sio? Haya, sina mengi bwana, dondosha maoni yako.
Uniambie una maoni gani kuhusiana na Harmonize kufanya kazi na msanii huyu kutoka pale nchini Marekani.